Asante sana Mheshimiwa Spika. Mwongozo wangu naomba kupitia kanuni ya 68(7) nikiwa naongezea kutoka kwa mbunge aliyepita. Juzi ulifanyika uchaguzi. Uchaguzi huo ulikuwa kwa ajili ya wabunge wa Afrika Mashariki. Hoja zangu ndogo tatu. Moja, kwanza uchaguzi huo ulitakiwa tuionyeshe nchi yetu kwa kiasi gani na demokrasia. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa zaidi ya 400, tulikuwa tunawahitaji sita, lakini tuliwachuja, ikafika kipindi wakabaki 12, tukawaleta bungeni, wabunge wenzetu wa Chadema mkatusaidia kuwachagua. Mbili, Mheshimiwa Masha, wagombea wawili kati ya Masha na Wenje. Mheshimiwa Masha alikuwa mbunge wa Nyamagana kupitia CCM, tunamfahamu vizuri. Mheshimiwa Masha aliwahi kumwekea pingamizi Mheshimiwa Wenje kuwa sio raia wa Tanzania, uraia wake una mashaka. Sasa basi, tulikuwa tunachagua mtu kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Kenya au kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania? Mtuelewe. B, kuna hilo hiyo namba 2 B. Mheshimiwa Masha aliwahi kuwa mbunge wa CCM. Aliposhindwa kwenye uchaguzi, alienda ofisi ya mbunge akachukua fanicha akang'oa vitasa vya milango. Mtu mwenye tabia ya uhuni wa namna hii tusingeweza kumchagua. Mwisho Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo wangu Mheshimiwa Mbowe kwa matusi aliyotukana achukuliwe hatua kali za kisheria. Kwanza kwa sababu ni kiongozi mkongwe, pili ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni.